Kilio kimesikika, Mheshimiwa Rais amesikia, Mheshimiwa Waziri amesikia, wametoa maelekezo. Sasa wala msiwe na wasiwasi, jambo linakwenda kuwa vizuri. Nikiri wazi, hawa watu wawili watatu hawa hawatoshi. Hapa nimeambiwa wako watatu, watatu yuko wapi? Watatu yuko nyuma, wako hawa kwa umati huu hawatoshi. Lakini hatukuwa tunahisi kwamba labda wanaweza wakatosha, lakini ni nyie na mapenzi yenu na nia njema mlionayo kama Watanzania ndio mliotufanya tuzidiwe. Kwa hiyo sio jambo baya, tukigundua si tunaongeza. Shida iko wapi? Sasa Mheshimiwa Rais amesikia kilio, Mheshimiwa Waziri amesikia, wametoa maelekezo ya kuongeza watu hapa. Hivi ninapoongea wako njiani wanakuja hapa. Mtibwa oye! Mtibwa safi! Mama Samia oye! Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Sasa kikubwa utulivu wako ndio utatufanya sisi tufanye kazi sasa. Umetulia, kuna watu wanaongezwa hapo, wanaingia hapa, wataanza kazi hata kama ni saa 8 wataanza kazi, ili dawati lisogee, muendelee kuwepo. Tayari nimeshaongea na kamanda wa uhamiaji wa mkoa na namshukuru mama yule kwa mapenzi ya dhati, kaniambia Mheshimiwa Rais wamepanda, Mheshimiwa DC wanapanda gari sasa hivi wanakuja hapo. Kwa hiyo tuwasubiri, watakuja kutuongeza nguvu. Halafu tena kingine ambacho Mheshimiwa Rais naye ametusaidia sana ni kutuongezea siku. Kwa hiyo kesho kama kawaida. Sasa usiondoke leo, maliza kwanza leo yaishe, ili tumalize jambo hili. Tuko pamoja jamani? Tulia wala usihangaike, sisi tutakuhudumia na tutamaliza tatizo. Ila sasa niwaombe na nyinyi, lakini kingine niagize mama wa NIDA, tafuta watu wa mgambo wasimamie mistari vizuri. Hivi kuna mtu atakuja nyuma anazama mbele, kuna mtu anajiona yeye ndio vile ana nguvu. Hapa lazima askari na mgambo waingie ili tuondoke haraka. Na dhamira ya dhati ya kupata hiki kitambulisho ili uweze kuwa na Utanzania uliokamilika, lakini pia uweze kujisaidia katika masuala ya kiuchumi, katika masuala ya kijamii, katika masuala ya kiusalama. Hichi kitambulisho kinasaidia mambo hayo. Manake ukiwa nacho kiusalama tunaona uko sawa, manake ni Mtanzania. Lakini kiuchumi kitakusaidia kwenye masuala mengine ya kuendesha maisha kiuchumi kama masuala ya mikopo na kadhalika. Lakini kijamii katika masuala ya huduma nyingine kama za mawasiliano na kadhalika na huduma zingine za kibenki. Kwa hiyo ni kitambulisho muhimu. Kwa hiyo niwapongeze hata kwa wingi huu, sisi tunafurahi kama serikali.